Japokuwa vijana wa siku hizi wamesoma kuliko wazee. Yaani vijana wa siku hizi wanajiona wanajua kuliko wazee. Imefikia mahala kijana wa Kiislamu anasimama kwenye maiki anamkosoa mpaka baba yake aliyefanya kazi ya dini, anasema hakuwa salafi jadidi, yani hakuwa salafi mzuri. Maana yake anatangazia umma babake anakwenda motoni. Yaani vijana siku hizi elimu yao sio wamevuta bangi, wamempata mwalimu Google, kila kitu kwa mwalimu Google tu. Siku hizi hatuna mashehe, tuna mashehena. Vijana wana shida sana. Lakini mimi nataka nikwambieni, elimu ya wazee wa zamani ni bora kwa majibu kuliko elimu ya watu wa sasa. Narudia tena, na maneno yangu myashike na myaelewe. Elimu ya wazee hawa wanaosoma Suratul Fatiha kwa kugonga maneno, elimu yao kwa matendo ni bora kuliko hawa wenye lafidhi nzuri ya kuisoma Qur'an. Na ukitaka kuamini, angalia historia ya maisha ya Waislamu wale na historia ya Waislamu wa leo. Waislamu wa leo, imamu wa msikiti wa leo, hawa wanaojitia wamesoma, nenda msikitini iba spika, nenda msikitini iba chochote, ondoka. Imamu atapiga dua kunuti siku 40, hata mafua utoki, ndo kwanza utanenepa. Ndio ukweli. Dua za vijana Mungu hazipokei. Lakini wazee wa zamani sikwambii hivyo. Yaani mtu kaibiwa na aliyemuibia hamjui, kaenda kwa shekhe, ambia shekhe, mimi nimeibiwa, kuna vitu vyangu vishachukuliwa na sijui nani kachukua. Ambia nenda katangaze siku 3, visiporudi njoo hapa. Jamaa anakwenda siku 3, jamani nimepoteza mie. Siku ya kwanza, jamani nimepoteza mie. Siku ya pili, jamani nimepoteza mie. Siku ya tatu hakuna majibu, karudi shekhe, hakuna aliyerudisha. Ambia hapana shida, njoo kae chini tumlilie Mungu. Wanapiga dua, wakimaliza pale akiongeza kikubwa, chinja kondoo, gawa nyama, kamaliza nenda kapumzike. Baada ya miezi miwili tu, ndani ya miezi miwili mnamkuta mtu kabeba nguo ya ndani kichwani, anatangaza mwenyewe, kama sio yule mbuzi wa Dr. Sulle mimi nisingekuwa chizi. Wazee hawa dua zao zina majibu. Na ndio maana zamani washirikina walikuwa wanatuogopa. Ilikuwa mshirikina akipata tatizo anakwenda kwa mashehe anaomba msaada. Lakini leo mashehe wote tumekuwa wapiga dili tu. Utasomewa dua wewe, unakaa chini mpaka suruali inakatika, makalio yanaota sugu, na dua pia haijibiwi. Kwa nini haijibiwi? Kwanza hatuna ikhlasi. Yaani mashehe wa leo tunapenda sana ujiko, kiki. Ukitaka kumuona shekhe anapenda kiki, kila jambo kaliweka mtandaoni, kila jambo kalisemea mtandaoni, ujue anatafuta kiki. Akipinga kitu mtandaoni, akitukana mtu mtandaoni, akibisha mtandaoni. Kiki. Wanatafuta nini? Kiki mzee, hakuna kitu kingine. Sasa ukiwa shehe wa kiki, huna dua inayojibiwa. Mungu anakuacha kwenye kiki mpaka unakufa. Na ukifanya masiala na hiyo kiki yenyewe inaishia njiani. Unawaacha watu wametoka na umaarufu miaka 30 iliyopita, haujakufa, haupungui, na ndo wanazidi kuheshimika. Nataka nikwambieni vijana, tuwe na adabu kwa wazee. Vijana Tuwe na adabu kwa wazee. Umri wao unatosha kuwa elimu kuliko hata kile alichokisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema anaona haya, anaona haya, anamuonea haya mtu mzima mwenye mvi. Mtu mzima mwenye mvi, Mwenyezi Mungu anamuonea haya. Akiomba dua anajibiwa. Wazee wana siri yao, wana vitu vingi. Kwa hivyo leo vijana tumekuwa na shida hiyo. Jana nilikuwa naangalia, juzi kama siku tatu nyuma nilikuwa naangalia mdahalo, watu wanabishana. Ubishi wenyewe maulidi. Yaani wanabishania maulidi. Inna lillahi. Wakati Qur'ani inasema katika sura ya 19 aya ya 88, Mwenyezi Mungu anasema zinakaribia mbingu kupasuka, inakaribia milima kusagika sagika, inakaribia ardhi kuchanika chanika. Mungu anakaribia kuigharikisha, kwa kuwa washirikina wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto. Yaani kauli ya kusema Allah ana mtoto, mbingu zinataka kuchanika, milima inataka kupasuka, ardhi inataka kukata katika katika, kwa sababu washirikina wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Shekhe ana kilemba kikubwa, kafuga ndevu ndefu mpaka magotini, anabishania barazanji, maulidi. We mpuzi, we mjinga. Kama ona ikhlasi, kama ona tafuta ikhlasi, wafundishe hawa wanaosema Mungu ana mtoto. Ili ni balaa kubwa kuliko kusoma maulidi. Au unataka kuniambia Mungu kuambiwa na ungo watatu ni bora kuliko, yani ni bora kuliko kusoma maulidi? Unataka kuniambia hivyo? Kwamba washirikina wakisema Mungu wako watatu, Mungu ana mtoto, ni dhambi ndogo kuliko mtu kusoma maulidi? Inawezekana kuwa hivyo? Unajifunza nini? Sasa hivi sheitani anawachezea viongozi wa dini wa Kiislamu. Mashehe wamekuwa maadui wao kwa wao. Yaani sasa hivi mashehe wanapigana radi kutafuta wafuasi. Mimi nakwambieni ukweli, mashehe wote wanaoradiana mitandaoni, mashehe wote wanaoradiana mitandaoni wanatafuta wafuasi, hakuna jambo jingine. Kwa sababu kama wangekuwa wanaitafuta haki na ikhlasi, wangeitana chini wakakae wakayajadili, watoke na majibu yanayoeleweka. Huku mtandaoni mnakwenda kubishania kitu ambacho maamuma hakijui wala aliyeshinda hamjui. Hata mkibishana miaka 10, yeye anakuona umeshindwa, wewe uliyebeba vitabu kakimbia, anaishia hapo. Ndugu zangu, tunahitaji mashehe wanaowajenga Waislamu. Hatuhitaji mashehe wanaowabomoa Waislamu. Hakuna kitu kinanikera, hakuna kitu kinaniumiza kama kuona viongozi wa Kiislamu wao ndio chachu ya kuwagombanisha Waislamu. Unapopingana na shekhe mwenzio, unatengeneza ugomvi wa wafuasi wenu ambao ni wengi zaidi, tena wataendelea kukua na kuzaana, hali ya kuwa wewe miaka yako 60 ikiisha umekufa, lakini wafuasi ulioacha wanazaana, wanatengeneza kasumba za kuchukiana. Tuna kila sababu sasa Waislamu kujifunza kuishi pamoja, kuvumiliana na kuchukuliana mizigo, ili mradi tunajenga umoja wa Kiislamu wenye kesho njema. Qur'ani ina vitu vingi vya kufundisha, sio lazima iwe ubishani. Qur'ani ina vitu vingi vya kufundisha na sio lazima kubishana. Tunaweza kuacha kubishana na tukafanya vitu vingine na tukafaidika. Ndio maana nilisema Kaka yangu Sheikh Suleiman kaniachia muda nisemeseme kidogo. Nilisema leo nataka niizungumze Qur'ani. Qur'ani ambayo tumesema Mtume ameteremshiwa karne ya 7 mwaka wa 610 na wengine wanasema na 11 mpaka 633, ikiteremshwa Qur'ani katika miji miwili mikubwa, na ikiteremshwa Qur'ani katika sura ya mafungu mafungu. Ziko aya zimeshuka Maka zinaitwa Makia, na ziko Madania zimeshuka Madina. Sura hizi za Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha, iko sura moja miongoni mwa sura alizotaja viumbe wasiokuwa binadamu. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja wadudu sita. Wadudu wangapi? Sita. Mdudu wa kwanza ametajwa katika sura ya pili, Suratul Bakara, aya nambari 26. Mungu amemtaja nzi. Mdudu wa pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika sura ya 16, hii inaitwa Surat Nahli, aya nambari 68 na aya nambari 69. Sura hii ni sura ya 16, na angalia muujiza wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani imemtaja mdudu huyu katika sura ya 16, imemtaja nyuki. Sura ya ngapi? Ya 16. Wataalamu katika karne ya 21 na 20 wamegundua nyuki anaumbwa na chromosome 16. Nyuki anaumbwa na chromosome ngapi? 16. Na Qur'ani imemtaja nyuki katika sura ya ngapi? Ya 16. Yaani idadi ya sura iliyomtaja nyuki ndani ya Qur'ani ndiyo chromosome za uumbaji wa nyuki zilivyofanywa. Hapa kuna swali la kujiuliza. Muhammad alikuwa na darubini? Muhammad alikuwa na kompyuta? Muhammad alikuwa na microscope? Muhammad alikuwa na telescope? Muhammad alikuwa na maabara? Hakuwa navyo vyote. Lakini vipi aliweza kufanya kitu kulingana na ukweli ulivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyeteremsha wahai kwa mtume ndiye aliyeumba viumbe. Kwa hiyo Muhammad anatumika kama spika. Spika hizi ikibadilishwa maneno kwa msemaji mwingine itasema hivyo hivyo. Muhammad kwa Mola wake alikuwa kama spika, anachosema Mungu yeye anakifikisha kama kilivyo. Ndugu zangu, sura ya 16 ndiyo sura inamtaja mdudu anaitwa nyuki, na ametajwa kwenye aya mbili, ya 68 na ya 69. Na mdudu huyu nyuki ni moja kati ya wadudu sita waliotajwa na Qur'ani, na Mwenyezi Mungu akaonyesha miujiza kwa kutajwa wadudu hao. Sio Mwenyezi Mungu kamtaja mdudu nyuki au Muhammad alizungumza habari za nyuki kwa sababu aliishiwa maneno ya kusema, kashiba dona na dagaa, akakaa akatunga Qur'ani yake kama wajinga wajinga wanavyofikiria. Si kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kufundishwa na Mola wake wahai, ufunuo unaoelezea maisha ya viumbe kadiri Mwenyezi Mungu alivyotaka jamii ijifunze. Na hapa nataka nitoe maelezo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiumbe pekee kaishi karne ya 7, lakini kafundishwa elimu ya mwisho wa ulimwengu. Yaani ule ubongo wake umeumbwa karne ya 7, lakini uwezo wake wa kufanya kazi Mwisho wa ulimwengu. Yako maneno yamefundishwa na Qur'ani leo, hata bongo zake kuyatambua hazijaumbwa. Yani ubongo wangu na wako haujaumbwa, na tunasubiri miaka 500 mbele ndio Mungu ataumba viumbe watajua kilichosemwa na Qur'ani. Kilichobaki saizi mimi na wewe tusikilize tu. Uko mfano, wakati nimekwenda Bujumbura Burundi 2011, nilikwenda kufanya mkutano Bujumbura Burundi, na nilipata fursa ya kufanya lecture, public lecture pale Bujumbura University. Niliuliza swali lilikosa majibu. Jomo Kenyatta University pale Kenya, swali hilo limeshindikana. Nimekwenda Kongo, swali hilo limeshindikana.
Islaahislamictv, umoja ndio nguzo yetu.